Ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na wanasimba, mashabiki wa soka na hata wasio wa soka, basi imewadia na hatimaye leo tarehe 19 ya mwezi wa 9 2021, kilele cha Simba Day ndio kinafanyika pale viwanja vya Mkapa. Of course watu wengi sana walikuwa wanasubiria. Unafahamu hata jezi pia ilikuwa zizinduliwe lakini ikahairishwa. Unaona, wakasema kwamba basi mambo yote, sherehe zote zitafanyika katika lile wiki la Simba inayoanzia Septemba 13 mpaka 19. Kwa hiyo leo vitu vingi sana pale vitafanyika ikiwemo uzinduzi wa hiyo jezi mpya, lakini pia kuna mechi pale itachezwa kati ya TP Mazembe pamoja na Simba na mambo mengine kama hayo. Lakini ukija upande mwingine huku wa klabu nyingine ya Yanga, wao wako nchini Nigeria, walisafiri kutoka hapa Bongo kwenda kule Nigeria tarehe 17. Leo ndo wanatarajia kurudi mara tu baada ya kumaliza kucheza mechi yao na Rivers pale pale nchini Nigeria katika kiwanja cha Adokiye. Kwa hiyo leo mechi inafanyika pale. Kwa you can see kwamba leo huku kwetu, I mean, leo huku Bongo kuna Simba Day viwanja vya Mkapa, alafu kule Nigeria pia kuna mechi kati ya Simba pamoja na watu wa kule kule ambao walishawahi kuja huku na Yanga pia ikapigwa goli 1-0. Sasa watu wengi sana wamesema, wanamwambia Manara kwamba hatuna time na wewe, sisi leo tutakuwa tunatazama tu Simba. Yani leo sisi tuko na Simba Day, nyie Yanga endeleeni tu, kwa sababu mara nyingi sana mnakuaga na maneno yasiyokuwa na vitendo, ama mara nyingi sana mnazungumza alafu yanakuaga hayapo. Lakini unajua bana, kwenye mambo ya mechi kama haya kufungwa kupo bana, na kutofungwa kupo, na hakuna mtu ambaye huwa anatarajia ama anapenda matokeo mabaya, sema tu ndo vile ndo soka. Na kuna mashabiki pia wamegawanyika, kwa lazima tu kubaliane na vyote vyote. Lakini Manara bana ni kama amesusiwa bana, ni kama amesusiwa na kuambia kwamba sisi tuko busy na Simba. And of course Manara mara tu baada ya na timu yake mara tu baada ya kuwasili pale nchini Nigeria na ndege ya kukodi kabisa, wanakuambia kwamba haijawahi kutokea. Yani haijawahi kabisa kutokea toka uhuru klabu yoyote ile kukodisha ndege tena ya shirika lenyewe la ATC, unaona eh? Na ndege yenyewe ya Airbus, kwamba yani kwenda nje kucheza mechi. Kwa hiyo wao ndio ya mara kwanza kabisa, yani kwamba yani tangu uhuru Yanga ndio imepata bahati hiyo ya kukodi ndege kuenda na kurudi tarehe 17 mpaka tarehe 19. Kwa hiyo ndio hivyo amekuwa akijitapa kwa namna hiyo, na issue nyingine kama hiyo anakuambia halafu hatukodishi kutupeleka Komoro au Nampula, ni Nigeria. Did you see? Kwa jaribu kujipamba, jaribu kujipamba kweli kweli. Na watu wengi sana hata kwa habari ya mapokezi ya kule Manara mara tu baada ya kufika kule siku ile tarehe 17 alishare koza alishare. Sasa hakufika tarehe 17, unajua walifika pale saa 5 usiku, alafu yale aina ya mapokezi hayakuridhisha kivile, wamejikuta wanalala alfajiri saa 10, yani kuamkia tarehe 10 na ngapi, kuamkia tarehe 18 Jumapili, ambapo pia I mean Jumamosi, ambapo pia walikuwa watakiwa wafanye mazoezi saa 10 jioni kwenye uwanja ule ule wa Adokiye. Kwa hiyo wanakuambia walishajiandaa katika hali yoyote ile itakayotokea. Yani walishajiandaa katika hali yoyote itakayotokea mapokezi. Yaani alisema kwamba haijalishi tumepokewa namna gani, tulishawaandaa wachezaji wetu na kila aina ya figisu za ugenini, na wao washajua sisi ni wanaume tuliokuja hapa kupambania jezi ya machampioni wakubwa zaidi kutokea Bongo na kuitetea nchi pia. Then akaandika watashangaa. Hapa comment nyingi sana watu walimjia juu Manara na kumwambia kile ambacho ulichofanyiwa wewe usitegemee kwamba mwenzio hatakufanyia kile kile. Ni wachache sana ambao wanalipiza jema kwa baya, lakini most of the time ama most of them huwa wanalipiza baya kwa baya. Kwa hiyo mapokezi yale watu wanamwambia Manara, hata nyinyi Rivers walivyokuja huko hamkuwapokea vizuri, hata ninyi hamkuwapokea vizuri, kwa mnategemea ninyi mpokelewe vipi? Kwa mfano, kwa Manara alikuwa anasema bana, tumefika hapa tangu saa 5, lakini mapokezi wachezaji wameingia vyumbani saa 10 alfajiri, saa 9 ndo Manara alirekodi ile clip na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo aliposti video akimwonyesha hayati baba wa taifa Nyerere Akizungumza kwamba nia ya kumpiga tunayo, sababu ya kumpiga tunayo. Sasa nikaona na Simba pia wamecomment wasema de, yashakuwa hayo tena vita. Kwa hiyo mambo ni mengi sana. Simba walicomment hapa akasema tumefika huku vita na football, kubalini kushindwa, jipangeni msimu ujao, tukutane Septemba 25, mtajua hamjui. Unajua tarehe 25 pia kuna mechi ya watani hawa wa jadi. Na unapozungumzia tarehe 25 ni wiki ijayo tu hapo. Maana ya kwamba kuna mechi kati ya Simba na Yanga pia inasubiriwa kwa hamu sana. Kwa hapa Simba waliweka pale comment yao wakasema sasa imekuwa vita tena na sio mpira. Na nawaambia hebu kubalini tu kushindwa. Mwingine hapa alicomment akasema na msipompiga tunawashtaki kwa kutumia vibaya maneno ya baba wa taifa kwa vitu vya kipumbavu. Mwingine akasema mkawafanyia figisu wenzenu, sasa zamu yenu tena mnafuata, mtajuta. Anyway, mwingine akasema kushinda nyumbani mlikuwa na sababu chache kwani. Huyu hapa alicomment akasema bila kubebwa mgerudi nyinyi, hamna shukrani misukule wakubwa na hamtoki Nigeria. Huyu hapa anasema umeona baba wa taifa akusaidie maana maneno yameisha. Unaona? Mwingine hasa kwenye comment nyingine hapa anasema labda kocha. Anyway. Huyu hapa anasema usitumie misemo ya baba wa taifa vibaya. Mwingine alicomment akasema mjinga kweli, yani unakuja kuweka sauti ya mwalimu kwa ujinga wenu mnaofanya kwa Mkapa. Tena tunakushtaki kutumia sauti ya baba wa taifa kwa mambo ya kijinga. Unaona? Comment ni nyingi sana, kila mmoja akizungumza lake. Lakini kwenye hii posti sasa ya Manara alipozungumzia kwamba mapokeo yalikuwa mabaya, lakini kwao walishajipanga kwa vyovyote vile, kwa sababu wanajua ugenini mengi sana yanaweza katokea. Kwa hiyo wao walishajituni kisaikolojia, lolote lile litakalokuwepo basi wataambatana nalo. Kuna huyu hapa alicomment akasema kwamba wewe jamaa kichwa kikubwa akili ya kisoda, wadanganye tu wananchi, ipo siku watakuamba makofi utaamini. Huyu hapa anasema kesho usiku Simba tutakuwa na furaha mbili ya Simba kushinda pamoja na Nigeria kushinda jamani. Huyu hapa anasema endelea kuwajaza mashabiki matumaini feki hivyo hivyo, ni maumivu tu, unaona. Mwingine hapa alicomment, kuna wengine hapa walicomment wakasema kwamba Rivers wapeni corona wachezaji wao kama walivyowapa ninyi, unaona. Mwingine hapa alikuja akasema si kesho tuko bize, msukule nyie mpigwe tu. Anasema si kesho tuko bize, tunataka habari na mengine. Huyu hapa anasema ushindi upo Triple King. Mwingine anasema mtakachofanikiwa ni kurudi salama tu na sio ushindi. Anyway, mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwamba acha visingizio, subiri pila biriani. Huyu hapa anasema kwamba hamna kitu motopolo, subirini kichapo chenu. Kwa kweli comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwani mliwapokeaje sasa? Ukilipa ubaya utalipwa ubaya sasa. Msilalamike maana ubaya mliuanza nyie, na wanawaita misukule ya watu sijajua. Huyu hapa anasema mbona unapenda kutumia neno figisu, kwani wao walivyokuja mliwafanyaje? Huyu hapa anasema haya ni malipo ya mlichowafanyia huku, nadhani kuna mengi yatatokea, hilo ni mwanzo tu. Huyu hapa anasema msitafute visingizio, na huyu hapa anasema watashangaa sana wananchi oye. Mwingine alicomment akasema bangi mbaya hamtoki, wewe huna nguvu ya kuaminisha watu vitu vya uongo, hamna timu hapo, mnapigwa. Mnapigwa. Huyu hapa ana comment akasema kwamba mkuki kwa nguruwe, sio nyie mliowapokea na kwa kumpiga na kirungu mmoja wapo jamani. Aha, huyo anasema tulia wewe, mpira hauchezwi mdomoni. I say comment ni nyingi sana, comment ni nyingi sana, lakini kila mmoja akijaribu kusema kwamba vile ambavyo mliwapokea ninyi na ndivyo wao pia walivyowapokea kwa namna moja ama nyingine, la huku wengine wakisema kwamba nimeona comment ya naibu spika Tulia Ackson, yeye akisema kila la kheri Yanga kutuwakilisha vyema leo. Ni katika posti ya Haji Manara aliyosema tunalalia pamoja na inshallah Afrika inakwenda kushangazwa kesho. Naona Kwa mambo ni mengi sana. Usisahau mechi iliyopita ya Rivers walivyokuja huku Bongo, Rivers walifunga 1 then Yanga 0. Leo hii wamewafuata kule kule wenzao. Bana, ndio maana kila mmoja ni kama amepuuzia fulani hivi, kwa sababu wenzenu walikuja kwenye uwanja wenu kabisa na mkatandikwa. Leo hii mpo huko uwanjani kwao, mnategemea mtatoka salama. Kwa ni kama watu wanapuuzia fulani hivi kwamba sisi tuko busy na Simba. Yaani sisi tuko busy na Simba, leo ni Simba Day, kwa hiyo hatuna haja hata ya kutazama huko Nigeria. Leo kila mmoja macho ni Mkapa, unaona? Leo macho ni kwa Mkapa tu pale uwanjani kujua kwamba Simba itakuwaje, na unafahamu kwamba mgeni rasmi kule ni spika wa bunge Job Ndugai, ndo atakuwa kule kwenye Simba Day kule. Kwa hiyo mambo ni mengi sana leo I say, yani huku Nigeria Yanga, lakini huku kuna Simba pamoja na TP Mazembe. Simba bana wameialika TP Mazembe kucheza nao leo. Unafahamu hata Yanga pia that day kuna timu ambayo walicheza nayo. Kwa hiyo huwa kuna burudani pia mara tu baada ya uzinduzi na sherehe sherehe zao huwa kuna mechi. Kwa hiyo ndo hivyo, hata TP Mazembe pia wamekubali kucheza na Simba katika Simba Day. Na unafahamu TP Mazembe ni moja ya timu bora Afrika. Kwa hiyo amezungumza hata yule kocha Gomes, naye alizungumzia habari hizo na hata maandalizi ya mchezo na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo leo ni mengi sana yatatokea, mechi ya Simba na TP Mazembe na mechi ya Yanga pamoja na Rivers kule nchini Nigeria. Sasa itakuwaje? Anyway, hebu drop comment yako niambie ni kwa nini watu ni kama wamemsusia hivi Manara, japokuwa anazungumza kwamba mapokezi hayakuwa mazuri na ishu nyingine kama hizo, huku yeye akiwaaminisha mashabiki zake kwamba hakika watarudi na ushindi, na leo ndo wanarudi. Sasa wakirudi vibaya watapokelewaje? Anyway, mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.